Simamia sana swala la legal aid, msaada wa kisheria. Ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi sasa imeazimiwa kila halmashauri ya wilaya iwe na afisa wa msaada wa kisheria. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo nitakwenda kuyasukuma kwa uwezo wote. Mahakama ni independent, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali ni ofisi inayojisimamia. Kwa kazi yangu kubwa moja ni kuwasemea wananchi kwao, lakini pia kuwasemea wao ndani ya bunge. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba sasa tutakwenda kukamilisha mambo mengi ambayo yanaendelea. Maboresho au reforms katika mahakama, maboresho katika utoaji wetu wa huduma, lakini kuhakikisha kwamba watu wa kawaida sasa wanakuwa na access to justice, na access to justice sio kwenda tu mahakamani, lakini pia kupata watu wa kuwasaidia. Katika sheria ya msaada wa kisheria tuna kundi linaitwa paralegals, watu ambao watakuwa wanatoa msaada wa kisheria kwa watu wa kawaida. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo sasa ni muhimu tulitekeleze hilo, hao paralegals wapate training ili wananchi wa kawaida wapate hiyo. Kingine ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kwa upande wa haki za binadamu na utawala bora, msisitizo ambao nitauweka sasa ni kuimarisha upande wa utawala bora. Utawala bora ni muhimu sana kwa sababu pia unashughulikia mambo ya abuse of power. Kwa hiyo ni vizuri sasa watu wa utawala bora wakaenda vijijini, wakaenda kwenye kata kusikiliza malalamiko ya wananchi kama wanayo kuhusu matumizi mabaya ya madaraka, kwa sababu ni moja ya kazi zao. Tumeangalia mno haki za binadamu, lakini ile kazi ya utawala bora ambayo zamani ilikuwa inafanywa na Tume ya Kudumu ya Uchunguzi au kwa Kiingereza Permanent Commission of Inquiry kidogo imelegalega. Nikija kwa upande wa chuo cha mahakama cha Lushoto, kazi kubwa sasa itakuwa ni kukinoa zaidi kwa sababu kiko chini ya mahakama, ili kiongeze weledi na ubora wa mahakimu, majaji, lakini na watu wengine ambao wanahusika katika sekta ya sheria. Lakini taasisi ya taaluma ya sheria kwa vitendo, yani Law School of Tanzania, ni lazima sasa tujihakikishe pale tunasisitiza sio tu wanasheria wetu wajue mambo ya sheria, lakini wazingatie maadili ya taaluma yao na wajue kwamba wao jukumu lao la kwanza ni kuwasaidia wananchi wa kawaida kupata haki zao. Kwa hiyo nikiangalia katika sekta hii kama alivyosema Jaji Mkuu, narudi nyumbani, lakini narudi nyumbani nikiwa nimepata uzoefu mwingine baada ya kutumika katika Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa kule, ambayo nimefanya nitembee duniani sehemu mbalimbali, nikutana na watu mbalimbali, nione nchi hizo zimefanya nini katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ninarudi nyumbani sasa nikiwa na uelewa mpana zaidi, uzoefu mkubwa zaidi ambao nimeupata nilipokuwa mambo ya nje, sasa kwenda kuimarisha sekta ya Wizara ya Katiba na Sheria. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huo. Na mimi kwa sababu leo ni Alhamisi ya Amri kwa sisi Waanglikana au Alhamisi Kuu kwa Wakatoliki. Leo ndio siku ambayo Bwana Yesu Kristo anafanya kitendo kikubwa sana cha utumishi. Anawaosha wanafunzi wake miguu. Kwa mimi kuapishwa siku hii ya leo ambao Bwana Yesu Kristo amewaosha miguu yake wanafunzi, maana yake nimepewa kazi ya kwenda kuwatumikia wananchi wa kawaida, kuwaosha miguu yao. Kwa mimi symbolically siku hii ya leo ya kuapishwa, kwa Kiingereza inaitwa Maundy Thursday. Kabla Yesu hajasalitiwa aliwasafisha wanafunzi wake miguu, na walipokataa akasema yule anayekataa mimi kumsafisha mguu sio wangu. Maana yake sasa nishuke nikawasafishe mguu wajane, watoto wanaoonewa na kudhulumiwa mirathi, wanawake wanaofanyiwa vitendo vya ukatili, lakini watu wengine wote ambao wanateseka katika sehemu mbalimbali. Hilo ni la kiimani, na ndio maana siku ya leo bila makamu wa rais kujua, mimi amenipa zawadi kubwa kuniapisha siku ya Alhamisi ya Amri, ambao ni ukuu wa utumishi kwa wananchi wa kawaida.